Mshikaji vipi?
Safi vipi?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Vipi mshikaji, jana hujalala nini?
Ah, tunajua sisi wengine tunapapaa usiku.
Umekuwa popo au?
Tunawanga.
Mkweche. Katika pita pita zangu jana nilikuwa nasikia kulikuwa na bonge la tifu hapa, afu wewe ndo refa.
Hapana. Mimi mwenyewe jana nilisikia hizo habari. Kwa sababu jana mimi sijakuwepo, nimwache yule binti yule mdogo mdogo yule.
Kwa hivyo.
Nilivyorudi hapa nikapata hizo habari kwa wale shoga yake Tabia alikuja kuchota maji hapa.
Tabia huyo?
Sio Tabia, shoga yake yule.
Ndio shoga yake. Wale mcharuko wale.
Yule wangu tapacha yake.
Tabia huyo.
Tabia yule rafiki yake yule.
Ndio.
Alafu wakatokea na wale mashoga zake nani? Tabu. Nasikia kuja hapo wakamkanda hapo. Wamemkanda, wamemtia vitasi.
Yaani mcharuko wote wale wamemkanda.
Wamemtia vitasi, piga vitasi.
Bwana.
Wamemkanda vibaya mno. Hatari. Ndizo hizo habari mimi ninavyosikia, ila sijaamini refa. Mimi siwezi kuwa refa. Umeona bwana. Lakini sasa kingine shida Sabi.
Sabi huyu Sharobalo.
Yule Shabalo. Sabi yule anatembea na Tabia yule. Sasa Tabu sasa. Yule ndo group lake sasa. Kwa hiyo una bifu wale. Moja ndo amefika hapo wakakandana.
Yaani mcharuko ule ametutua.
Nasikia yaani nasikia mbutua pa. Weka chini kwa mzima kiko pa pa pa.
Bwana.
Wow. Wale Tabi kwanza ile tabia na hasira yule sasa hivi nilivyosikia. Akiwakamata anafinya pa pa pa. Yeah. Namjua tabia, anajua kumtaani. Sasa anajua na wenyewe.
Ila sema nini Mkweche? Sana kuachia mwenyewe mshikaji wangu.
Hilo tunawaachia wao, sio mimi.
Kweli?
Ai, utanua wewe.
Tabia shoga yangu. Lakini yote kwa sababu yako wewe. Nimepigwa, nimepijika. Pananiuma humu kote ile siku ile mgongoni pananiuma, yani Tabia yule Aneti na mwenzie yule Tabu.
Sikiliza shoga yangu. Wewe usimalize maneno. Umesikia? Hivi unajua mimi nataka kuwafanyia nini? Yaani wale nikiwakamata wale, nadhani tifu langu nalijua. Kwanza huko nilikotoka nilivyoambiwa tu. Jinsi ninavyokusamini udugu wangu wewe, ninavyokujua mimi.
Mimi
Wewe mbio nilizotoka nazo huko nadhani umeniona. Na pale kumekaa mtu pale.
Ah.
Sasa hapa ninachokuambia hapa. Hapa tusichelewe. Mimi hapa hata sasa hivi kusema tukalianzisha, tunalianzisha.
Sikiliza nikwambie.
Tunachelewa nini?
Nisikilize bwana Tabia.
Kwanza kabla ya yote, kwa nini sasa hivi tusilinyanyue dude hapa tukaenda kwa finyanga finyanga? Unajua mimi wamenikera.
Tabia. Dude utaliinua. Lakini mimi mwenzio nakwambiaje, wanaona tu ile karakta ngozi na igoli nilivyovaa. Karakta yangu upande wa pili hawajaiona, ila nitamuonyesha yule Tabu na mwenzie. Na yule yupo anachemka chini ya uvungu.
Hilo nakuaminia shoga yangu. Naona pale ilikuwa bahati mbaya, lakini sasa tabia mimi kama vipi tuondoke? Kwani shida iko wapi?
Yeye anajua tu mchana, mimi nitajua usiku.
Hivi dada, sipei kwanza. Mpaka sasa hivi kilichofanya mkae hapa kitu gani? Kwani tunawashinda wale? Kwani tusiende tukamkomatia huyu mmoja? Tumning'inize kisawa sawa, akili zikae sawa wale. Maana tuzoea sana.
Ndio hicho ninachomwambia. Naambia wewe hapa unachelewa. Kwanza ushasema mguu wako mbovu. Niachie mimi na mdogo wangu Rehema. Tunataka tuwafinye finye.
Wewe kaa pembeni.
Usione ile jumba bovu. Mimi nataka tukawaning'inize, tuwaonyeshe kwamba sisi ni kina nani.
Tabia, nisikilizeni jamani. Nisikilize, mimi ndo nimepigwa. Ushaelewa? Na nimepigwa kwa sababu ya huu udugu wangu.
Ndio maana namwambia mdogo wangu hapa kama vipi twende kikaumane mbele kwa mbele huko.
Tunafuata, ona unaogopa nini?
Na maana anapoa tu hapa.
Wamekuzalisha mtaa mzima hivi.
Ah.
Tulieni. Tulieni. Majibu mtayapata. Aneti yule. Si ndio mwamba yule? Nataka kuna kitu chake kimoja nataka nimpe ni ile dawa ile. Hainywe, akiona uchungu atamezana maji baridi.
Sasa sisi tunaenda kuwatingisha mchana wajua kali.
Yaani wewe dada sikiliza, unakaa pembeni.
Hatutaki hata kusubiria.
Unaniacha mimi na Databu tu.
Ah, twendeni. Lakini nakaa pembeni.
Afu akili wewe kaa pembeni. Wewe si umeamua kaa pembeni.
Sipo. Mguu unaniuma.
Tuachie ngoma mbili tu tunafundisha adabu.
Ah, twendeni. Dawa mguu wangu yala.
Changamkeni basi.
Hivi kinacho trend mjini unacho? Habari inayo trend mjini unayo?
Anipe nani wakati marafiki zangu wote mabubu.
Tulikwambia sisi mwamba. Sio tukakutana na kile kishenshede cha Tabia.
Wewe.
Ai, tumeenda bombani.
Ehe.
Kaweka ndoo yake.
Mhm.
Tukasogeza pembeni tukaweka ya kwetu.
Ehe.
Kajifanya mbishi kachukua ndoo yake kasogeza tena, tukasogeza pembeni tukaweka ya kwetu.
Ehe.
Tukasema wewe tujui sisi. Nikachukua kindoo chake nikakeka juu kule kwenye kibaraza. Akaenda kakifata, kachukua vimaji kamimina kwenye ndoo yake, nikasema subiri nikuonyeshe.
Ehe.
Kakifata kaja kurudisha pale na vimaji kamimina kwenye ndoo yake. Tukasema wewe tujui, nikamzuia na bega langu la kulia.
Mhm.
Akitaka kuja anashindwa, akitaka kuja anashindwa. Shoga yangu sio kalianzisha.
Ehe.
Kamkunja, dada unavyomuona vile hana ugumu wote, mwepesi kama karatasi.
Ha?
Kamkunja, tukasema tukumalizia hapa wewe, tukampeleka pembeni chini chali.
Hey! Watajua katika mikono yetu.
Atajia katika mikono yetu.
Ehe, shoga yangu.
Nikamfuata anakuja anakwenda kwa kando, nikamzuia na bega langu la kulia, unaenda wapi? Kukuluka kaka kukuluka, unaenda wapi? Sogeza sogeza na wewe, sogeza shoga yangu, si ndo kalianzisha. Kunje mama. Wanajifanya wana nguvu, matashtiti yote, kujishongondoa kote kule kama karatasi chepesi.
Ehe. Hey! Watajua katika mikono yetu.
Watajia kwenye mikono yetu. Chali chini, nikasema bado wewe.
Eh?
Ngoja nikumwage maji maana uogagi wewe. Ngoja nije nikuogeshe na kile kidela chake kina kitu ndani anavaaga, nikachukua vimaji hapa hapa chini alipolala.
We.
Rusha teke, rusha ngumi. Tamaki Tabi huyu.
We.
Udogo kanunua defender mama, mbio anazileta.
Ehe.
Nikaona cha kufia nini mimi?
Eh?
Msingi mbio.
Kama ninavyokuona ndugu yangu wewe, miguu hadi kwenye chogo.
Shoga na ufupi huu. Nilinunua defender. Nataka mie. Nilinunua defender nikakimbia, lakini sio kama nimekimbia eti nimemuogopa Tabia, sijakimbia kumuogopa Tabia.
Mhm.
Nimekimbia kwa sababu anavyokuja yeye anakuja na mtu mwingine nyuma, mwenzangu shoga yangu yule ndio shamlowesha pale, akinyanyuka pale mimi nitapona.
Aje.
Sio kama sina nguvu. Aye, nimekimbia tu sababu msingi mbio.
Nakujua vizuri.
Nimekimbia ila shoga yangu udogo unajua hajafika hapa eh? Na tumeidiana tuje tukutane hapa.
Hajafika bado.
Shoga yangu tuangalie mengine, sio kwamba wamemteka huko anamtia ngumi.
Kwa hiyo Tabia kaona kabisa.
Kaona na sio kuona peke yake, kashuhudia na katufata ila tu alikuwa anamuokoa ndugu yake pale chini kwa shakuwa hoi.
Wewe.
Light kama yule kisakarakata pale chini angekupa najiweza, shoga yangu leo hapa ningekuja na nundu.
Eh?
Sio kwamba ile nundu ndio kirahisi rahisi, angepata tabu kwa mbinde.
Nakujua.
Kwa simogopi lakini
Sasa ndugu yangu, hili tumeligarabua. Na Tabia ninavyomjua atatujazia inzi. Yaani hapa inzi watajaa. Mama, tuwe makini, tutembee kwa umakini.
tumelikoroga toka tukamtafuta huyu mtu. Maana unajua hatujamuona na hapa hajafika. Tabia anaijua akili zake. Asija akamchukua akamfanya kigoda akamweka chini kamkalia anafanya mambo yake.
Tuondoke asije akamng'ata titi bure. Hilo nalo kweli. Namjua Tabia kwa tabia yake. Tabu, toka mondani.
Yaani
Toka dada.
mpaka jina lako unalitaja.
Tabu, toka mondani.
Sababu
Toka. Toka sababu. Rama gonga namna huko. Gonga mlango.
yaani nikikushika sasa.
Dada usikie ndani au? Dada usikie dharau kiburi.
Tabu.
Watajaa katika miguu yetu.
Tena kwa taarifa yako, nitachokufanya na shoga yako Aneti.
Sasa kwa nini usitoke? Natoka na sitaki, nishakwambia kabisa ugomvi mimi sitaki.
Hakuna kutoka wewe sasa unaenda wapi? Kwani wewe vipi? Mbona usumbufu eh? Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Nenda wapi nenda? Sasa sikiliza nikwambie. Sawa? Wamekuja ndugu zako hapa, wameleta vurugu na nilishakuambia sitaki marafiki kama wale. Sawa? Na umemchokoza Tabia. Unamjua Tabia wewe? Unamjua Tabia? Sasa Tabia amekuja na kundi lake hapa. Amekuja kulianzisha na anasema hivi, anakutafuta wewe hapo. Wewe ndio umempiga rafiki yake? Wewe umempiga rafiki yake? Sasa Tabia anakutafuta. Kaja hapa ametamba sana, anasema anakutafuta wewe. Na mimi ugomvi siwezi nikauingilia. Nishakwambia.
Sabi, haya yote msababishaji ni wewe. Wewe sio unatembea na Tabia wewe, eh?
Acha kuzingua. Mimi nishakwambia. Na wale wanakutafuta, mimi usinishirikishe kwenye majambo yako, nishakwambia kabisa.
Nisikilize Sabi. Haya yote mimi nafanya kwa kukupenda mme wangu.
Kupenda bongo, kupenda bongo, toka hapa. Na nishakwambia na wale wanakutafuta wewe. Yaani wewe, si umelianza wewe na ulimalize. Yaani usitegemee kama mimi hapa nikae nikutetee wewe. Boya mmoja wewe.
Simogopi Tabia, simogopi nani? Yaani na hakuna anaomogopa. Na mimi nafanya hayo yote kwa kukupenda mume wangu.
Mume wako bongo mume wako. Nishakwambia na utalimaliza mwenyewe.
Hey, yaani wewe jidanganye. Yaani huyo Tabia huyo ama zake ama zangu, lazima kieleweke. Sijui naye anaenda wapi, sijui na yeye. Wewe simama, wewe simama.
Ulivyo tuchoropoka juzi hilo, unajua tutakutana tena sisi na wewe. Sisi ni people, kukutana lazima upo.
Bibi wewe mchukua meza watu mtaalamu.
Kwani mume nilimwitani? Niliwamuita. Mume wako mwenyewe ndo akatoa shobo zake kwa nifuata mimi. Upo eh?
Eh?
Sijamuita. Ehe, ndio hivyo yani. Kwanza mume mtamu.
Unasemaje?
Habari ndio hiyo.
Wewe mtoto.
Hivyo unamwachia huyu.
Mtoto akili kweli.
Unakuwaje juu? Unakuwaje juu? Unalala chini.
Hey, hey! Nini? Hey, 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 subiri. Nini? Hebu subiria kwanza. Hebu subiria. Hebu subiria kwanza.
Sasa malaya komavu wewe.
Nyinyi shida nini? Nyinyi minyama yote hii hamuoni aibu kuja kumpiga mtoto kama huyu?
Aibu ya nini? Aibu ya nini?
Eh?
Huyu akamchukua mume wangu. Sasa
Acheni utoto nyinyi.
Angejionana mule angechukua
Hebu tokeni hapa, tokeni hapa. Unaleta aibu.
Huo.
Hebu tokeni hapa.
Nisikilize kaka, ili fundisho kwa malaya watu wanachukua waume za watu. Na sekesekeli linaendelea mtaa mzima.
Hebu nendeni kwa minyama imewajaa tu, hamuoni hata aibu. Nendeni tokeni hapa. Mama mgana nitakupiga hapo wewe. Pumbavu. Zuba miti. Haya wewe. Unaenda wapi huko? Haya. Na uache malaya. Mtoto mdogo. Malaya malaya tu.
Mimi naacha mwanzo nikiona shida
Dashani. Nisikilizeni, nisikilizeni, niwaambie kitu.
Ah,
Tabia na
Wewe unaacha kuniambia mimi nikakuelewa. Sio unaelewa.
Sikiliza nikwambie dada. Tabia na marafiki zake wanatafuta kila kona. Wametembea njia zote hizi mtafuta nyie. Kwa hiyo mkikamata hapa ama zao ama zenu.
We.
Sisi tumeelewana.
Wewe uko serious kweli?
Nipo serious. Tumegawana njia, mimi nimefuata nimekuja kuambieni nyie.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Kwa hiyo wewe kila detail inavyofikia, Kiingereza kigumu lakini nimejitahidi. Yaani kila hatua inayofikia, mama uchukue taarifa vizuri usikosee.
Hata usijali.
Wewe unaweza kumwamini huyu kibaraka huyu? Saa ingine katumwa aje tuchote sisi na tuchunguze sisi Yangu hapa ni kwa attention, na nijua mimi msingi mbele.
Sijatumwa. Tena hapa mlivyokaa, wewe unataka kutokea hapa hapa.
Wewe.
Njia gani?
Wale pitia njia za huko.
Kwa wewe umetoroka torokaje sasa umetorokaje?
Mimi tumetorokea pale njia huku, walipitia hivi watokea hapa.
Ondoke. Tunaambia huku. Ziwa lake lisivyo Brazil.
Yaani mimi ndo namtama. Unaenda wapi shoga yangu? Wapi unaenda? Maana kijua chako ndo ndio kia. Eh?
Vaa ndani.
Kijua ndio kia.
Sasa sikiliza, tupeane ramani hapa hapa.
Eh, nipe ramani.
Wale washenzi wale, mimi nawajua vizuri wale.
Ndio.
Sasa wewe utaelekea huku, Mimi nitaelekea huku.
Njia hii.
Tusije tukawakosa kosa wote hapa. Maana tukienda pamoja anaweza akatupitia huku. Ikala kwetu.
Tutaana kwenye kibuyu chetu.